Let me say the church, the voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCEA, Anglican, hata Wakorino juzi wameongea. And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, "And you will know the truth, and the truth shall set you." Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla Amerika waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea, lakini hakuna mtu nasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu Mureu alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia, wakulima wakiwa wamelia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakima, pale Taveta Road, pale Nyamakima, walikuwa wanalipa container 2.5 ikaongezwa mpaka 3 million. Nikawaita kuwasikiza, nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu, na kanisa litatusaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndio nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanyikazi ya rais anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa what is shocking us ni hii ya bunge. We can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, Mheshimiwa Rais, tafadhali tusiwasukume Wakenya, watatuletea balaa.
Rais akasema hapana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay, Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha, na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete balaa, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele, nio maigĩtwo gĩtĩ kĩa mbere, mathekaga makoneka rĩa gĩturi atĩ mũthamaki nĩ aria akuga nyamũ ĩyo ti njega, no rũhĩ marahũra na nĩo mahĩtũkĩtie. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Seneta moja ameenda Kiririmbi, ameulizwa kwa nini ulitoa Riggy G, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu oh, ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani, bwana piga debe, Adani ni mtu mzuri nini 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 nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Si mliona? Eh? Igwe. Mliwaona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimwire.